Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka connection ya aliyoivujisha Mange Kimambi, connection ya Irene Uwoya, unaona bana. Lakini bana mambo yalianzia huku, mambo yalianzia huku, akaona Irene Uwoya isiwe kesi, akaja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika maneno haya hapa. Aliposti picha yake, akaandika maneno haya hapa. Kumbe kama vile Mange alimtishia vile, lakini Irene Uwoya alikuja akasema kwamba hamna kitu sipendi kama mtu aniambie utaona. Nitaona nini ambacho sijawahi ona? Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe nani? Nakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika, nimekujibu, sina jipya la kuona. Amekujibu sina jipya la kuona bana. Ndipo Mange Kimambi alipoamua kuvujisha ile video bana ya Irene Uwoya baada ya kujibiwa hivyo bana. Mange Kimambi alimwambia utaona, si unajua bana. Lakini Irene Uwoya bana akaamua kuja kumjibu kihivyo bana. Akamwambia sina jipya la kuona bana, kwa sababu Mwenyezi Mungu bana ameniumba na macho mawili yanaona vizuri. Wewe nani wa kuniambia mimi nitaona? Ushindwe katika jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Yani hana jipya la kuona bana. Lakini watu walikuja wakaanza kuweka komenti zao wakasema kwamba maelekezo jamani. Lakini huyu hapa kimeumana nini tena jamani. Lakini Beka Flavour bana, Irene Uwoya bana alikuja akasema kwamba Beka Flavour, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wakuache tupo nje ya muda. Wakuache tupo nje ya muda. Alianza kwa emoji za kulia kisha akasema wakuache tuko nje ya muda akaweka alama za kushangaa. Lakini Irene Uwoya akaja akamjibu akasema kabisa. Unaona bana, lakini huyu hapa ndio tumeona chupi yako. Ndio tumeona chupi yako. Lakini huyu hapa kazi wanayo. Kazi wanayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema yapo mengi sana hujaona, sema nini kuomba usikutane nayo. Yapo mengi sana hujayaona, sema nini usiombe kukutana nayo bana. Lakini huyu hapa nani tena huyo bosi? Lakini huyu hapa ashindwe na alegee. Ashindwe na alegee. Lakini huyu hapa ashindwe wewe mwenyewe kutukalia uchi. Ushinde. Huyu hapa alisema ushinde na alegee, lakini huyu hapa ushindwe wewe mwenyewe kutukalia uchi. Lakini nimemisi kuona ile connection jamani. Lakini huyu hapa kwanza mtu mwenyewe una uso mkubwa, watakutaka uone nini tena? Kwanza mtu mwenyewe una uso mkubwa, unataka uone nini tena? Lakini huyu hapa alikuja akasema look amazing. Lakini huyu hapa bosi, umeona? Bosi umeona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja oya, oya tena jamani, oya tena. Lakini huyu hapa sio kwa ubaya ila ndugu una kichwa kikubwa. Sio kwa ubaya ila ndugu una kichwa kikubwa, akaweka emoji za kucheka. Alafu Irene Uwoya akaja akamtagi Aisha Happy Ramadhani, ni kweli tena hapa, shukuru nina wigi, likidondoka utapoteza fahamu. Aisha Happy Ramadhani, ni kweli tena hapa, shukuru nina wigi, likidondoka utapoteza fahamu bana. Hivi ni kweli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu alikuja akasema ndio mama, mdomo mama. Lakini huyu hapa mdomo wako umekuponza. Mdomo wako umekuponza. Mange hapendi watu wenye mdomo. Da, ni kwamba mkubwa mimi, nikiwa mkubwa mimi. Lakini huyu hapa alikuja buti buti, achana nao hao. Buti buti akaweka emoji za kulia kisha akasema achana nao hao, bora uanze gym. Lakini huyu hapa alikuja akasema bora uanze gym na kuambia tena utaona. Huyu alikuja akasema nakwambia tena utaona, lakini nakupenda sana mpaka naumwa. Na ukupenda sana mpaka naumwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ame. Lakini huyu hapa ashavurugwa, tulieni. Ashavurugwa, tulieni, akaweka emoji za kulia. Yesu tawala, ashavurugwa, tulieni. Yesu tawala nina. Lakini huyu hapa alikuja akasema nina Tuonyesha chupi yako na ndo utuonyeshe chupi yako tu mpya jamani da. Lakini sasa ndo nini umeamua kutusema kabla hatuja komenti? Spendi ujue bana. Umeamua kutusema kabla hatuja comment, spendi ujue. Lakini huyu hapa labda ni amemaanisha ataona makalio bana, eh? Labda amemaanisha ataona makalio bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, komenti. Hicho ndo kilikuwa kisa cha mpaka Mangi kuvujisha ile clip ya utupu ya mwanadada IRENE Uwoya bana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.